Mambo vipi mtazamaji wangu, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa, ili uweze kujipatia update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bana, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akivifanya basi ni vikubwa sana na vimekuwa vikileta matokeo chanya sana kwa jamii, na ndio maana Diamond Platnumz siku zote amekuwa akionekana bora, lakini pia amekuwa akipendwa sana na watu wengi kutokana na vile ambavyo yeye asingeona tabu kabisa, asingeona shida kuweza kumsaidia mtu ambaye yeye hayupo karibu naye, na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya. Na Diamond Platnumz bwana, kitu hicho hapo amekuwa akifanya kwa sababu ni kama vile moyo wa kujitolea uko hivyo hivyo, na kitu hicho hapo unaweza kuona kabisa ni kama vile ameweza kumshirikisha ama ameweza kumrithisha mwanadada kutoka kipande cha 254, nikimaanisha Tanasha Donna Oketch. Pia Tanasha Donna Oketch ameonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapenda sana kusaidia watu. Yani unaweza usiamini, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na roho za kusaidia sana, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimfanya Tanasha Donna Oketch kuonekana ni mwanamke mmoja wa tofauti sana na kuonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao kusema za ukweli wamekuwa wakipewa appreciation kubwa sana, na hivyo ndivyo ilivyo siku zote. So bwana, katika Instagram ya Diamond Platnumz aliweza kuona ama kuonyesha watu ambao alikuwa anasaidia watu ama kuandika majina watu ambao alikuwa anataka kuwasaidia, ambapo Diamond alikuja na caption ambayo ilikuwa inasema hivi: nyinyi ndio mliotuwezesha mpaka kukawa na Wasafi FM, lakini pia Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla. Upendo na thamani yenu kwetu haina mfano, na ndio maana siku zote kipaumbele chetu cha kwanza ni nyinyi wananchi, wasikilizaji, lakini mashabiki wetu. Na sasa mmekuwa ni ndugu zetu, nyinyi ni familia yetu. Karibuni viwanja vya Posta ili kutazama afya zenu na kupima magonjwa mbalimbali ikiwemo sukari, kinywa moyo, saratani ya matiti na shingo ya kizazi, tena bure kabisa. Hii ni yetu sote, Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV, Smile Dental Tanzania. So unaweza kuona love hii hapa ambayo Diamond Platnumz ameifanya kupitia Wasafi Media, Wasafi FM, Wasafi TV, na hii yote ili mradi tu kuwafanya watu waweze kupima afya, na afya ndio kila kitu. Kama mtu hana afya basi hawezi kuenjoy chochote, na huu ndio upendo na love kubwa kutoka kwa Diamond Platnumz. So bwana, tumeona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akirudisha mapato ama fadhila kwa jamii ambayo yeye ilimfanya iwe pale juu, na ndio maana siku zote Diamond Platnumz hautamuona hata siku moja akiweza kufulia, akiweza ku take down katika mziki wake na kuweza kushuka, bali always Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu pia wakifuata nyuma kabisa ya Diamond Platnumz, na yeye pia amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia sana kwa upande wake. So Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya mabinti ambao pia wamekuwa na akili sana, na watu wengi wanaamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kukopi basi ni kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu misaada ambayo amekuwa akitoa Tanasha Donna Oketch basi ni kama ile ile ambayo ameweza kuitoa Diamond Platnumz Simba, na ndio maana watu wengi wamekuwa wakikubali sana kapo ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, mpaka Gigy Money ameweza kufurahia sana the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akinyuka pamba zake, lakini pia the way ambavyo he looks so good, na kila mmoja amekuwa akiliona hilo hapo. Lakini pia bwana, vitu vingi ambavyo vimekuwa vikihappen ni kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na akili nyingi sana na kusababisha mziki uweze kwenda mbali sana, na kila mmoja ameweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akifanya katika mziki wake, basi kimekuwa ni kitu kikubwa.
Kubwa sana, na tumeona ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisaidia vijana wengi sana, lakini at the end of the day yeye hapo Diamond Platnumz vijana hao hapo ambao wamekuwa akiwasaidia kama vile ilivyokuwa kwa Gigy Money. At the end of the day tuliona aliweza kusababisha kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kuathiri katika upande wa Wasafi Media, kwa sababu Wasafi TV mpaka sasa hivi imefungiwa na maelezo kamili kusema za ukweli hakuna. So bwana, siku zote tumeona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wale watu ambao wamekuwa wakiongea vitu ambavyo ni very very positively, na ndio maana umeona mpaka mastaa wengi sana wamekuwa wakimuona kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimuona kwamba wamekuwa na a lot of things ambazo zimekuwa na mchanganuo chanya, na ndio maana unaona hata Tanasha Donna Oketch amekuwa akipatana na Hamisa Mobetto kwa sababu ni moja kati ya watu ambao she is very friendly, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakitafuta sana kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba maisha yanakwenda kama vile ambavyo wao wanahitaji ya kwende. Na bwana Tanasha Donna Oketch tumeona kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa sasa hivi. By the way, tumeona ameweza kuja Bongo, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kumisi marafiki zake ambao wako hapa Tanzania. So bwana, tumeona mpaka kina Bahati Kenya ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate kwa kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch amekuwa akikifanya in one way or another, na kitu hicho hapo ni baada ya kuonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch she is very smart girl, lakini pia Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakieleweka sana kwa kila kitu, lakini pia amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja hajaweza kutegemea, na unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya, basi ni dhahiri kwamba Tanasha Donna Oketch amekuwa akiwapenda sana watu wake wa Kenya, na ndio maana unaona watu kama kina Bahati, watu kama kina Maina Wakageni ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Tanasha Donna Oketch, yani moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa waki appreciate kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa Tanasha Donna Oketch. Fans wangu, una maoni gani kutokana na kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea na ambacho nimekuwa nikikujuza? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kutumia lugha fulani hivi ambayo si ya matusi, lugha nzuri kabisa, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.